Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kukusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hello, how are you? Naitwa MC Gitau Njoroge na nashukuru Mungu kwa neema, nashukuru Mungu kwa sababu ya ulinzi wake, zaidi ya yote kwamba niko hai na nazidi kupumua. Nashukuru Mungu kwa sababu ya safari ambayo tumeandamana na Mungu. Nina ushuhuda kwamba Mungu wetu ni Mungu anayetupenda na kutujali. Nimekuja tu kwako kwa neno la himizo siku ya leo. Nataka nikupeleke katika Biblia in the book of Mark chapter number 5 verses 24. Ukisoma hapo, Biblia inaeleza habari ya mama mmoja. Huyu mama alitokwa na damu zaidi ya miaka 12, na Biblia inasema kwamba she suffered in the hands of physicians and she used all she had to treat the disease, but you can imagine ugonjwa haikuponya. Biblia inasema kwamba huyu mama alisumbuka miaka 12. Nataka kuamini hata marafiki walimtoroka. You can imagine bleeding for 12 good years. She was left all alone. Manake hata physicians walichokeshwa na yeye. It come a time in a life of a person kwamba unakuta umechoka, yani watu wamechoka, hawataki kukuona. But I have a word of encouragement today. The Bible says wakati huyu mama aliposikia habari za Yesu, she received some information that our Lord Jesus Christ was passing by, na akajipenya. The Bible says alifinyana akafinyana katikati ya wengine mpaka akaribia Yesu. But she had this great faith that she touched the hem of the cloth of our Lord Jesus Christ, kuguza tu pindo la vazi la Yesu Kristo. Biblia inasema kwamba yule mwanamke akapona, ile damu ikakauka na ikakauka. Sijui na sielewi ni yapi unapitia, na sijui ni miaka ngapi umepitia leo umepitia. Pengine umepoteza marafiki kwa sababu ya shida zako, pengine hata watu ya jamii yako wamekutenga, hawataki kuitanishwa na wewe, lakini wakati ulikuwa mzuri, wakati ulikuwa na mali walikukaribia, lakini pindi tu shida zilikupata, magonjwa pengine yakakupata, wakakutoweka. But get from me tonight, there is God in heaven. Guza pinde tu la vazi la Yesu Kristo, maisha yako yabadilike. Yesu akutembelee, akuinue, kama vile yule mama aliweza kuponywa miaka 12 akitokwa na damu. At one day when she met our Lord Jesus Christ, that was the new beginning of a new story, beginning of a new era. May God give you a new story. May God give you a new name in the mighty name of our Lord Jesus Christ. It doesn't matter yale majina tumekupa kwa sababu ya shida zako, lakini pindi unapokutana na Bwana wetu Yesu Kristo, anakubadilishia jina, anakubadilishia historia, anakubadilishia hadithi. Tunakupa saluti sisi tuliokudharau. Imagine soon and very soon we shall be saluting you, tukikuita mbarikiwa. Barikiwa, wewe ni mtu wa nguvu, mtu wa maana. Nakupenda and I salute you. You are blessed. May God change your name from what we've been calling you, associating you with what you are going through. And we call you in regards to the blessings and the favor of our Lord Jesus Christ. Shalom, you're blessed. God bless you. I love you all. Thank you very much.